Ladies and gentlemen, wanangu wa Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Naitwa Mr. Mamen. Asante kwa ambao unazidi kusubscribe na like na comment, na mimi ndo nazidi kuhakikisha kwamba nakuletea hizi interviews ambazo ni exclusive kila kukikucha. Tuko kwenye red carpet Mlimani City sasa hii. Mkono wangu wa kulia niko na my brother JB, lakini pia mkono wangu wa kushoto niko na Ngosha. Tutazungumza nao hawa kwa wengi zaidi. Brother JB, kwanza heshima yako.
Mara
Kwa vizuri. Nimefanyika pia kuona umetenga muda ukataka tuzungumze.
tuko pamoja.
Sawa. Ngosha, nakwaje?
Safi.
Uko poa?
Kwema kabisa.
Umezaliwa juzi tu umekuwa mnyonge.
Sasa hivi usiku ni muda wa kulala, huwaga naota, kwa hiyo lazima niwe mpole kidogo.
Okay. Sawa. Ambacho nimetaka leo my brother JB tukizungumze, nakumbuka nafikiri kama si mwaka au miezi kadhaa imepita, kuna wasanii ulikuwa unawapost akiwemo Ngosha, ukasema ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja kufanya wonders sana kwenye industry. Unamwona na kitu chake extra katika hii tasnia ya filamu Tanzania au ya movie kwa ujumla. Labda leo mashabiki wa Bongo 24 wapate kujua kitu gani ambacho ulikuwa unakihisi au unakiona kwa Ngosha kupitia sanaa ya industry ya Bongo ambacho yeye amekuja kukijumlisha.
He is talented. He is talented na ni mwigizaji ana bidii na nidhamu, kwa hiyo obvious atafanya vizuri na atatoka. Hiyo it goes without saying. He is very good. One of the best actor ambao tuko nao. Katika actors ambao tuko nao, Ngosha he is good.
Sahihi kabisa. Mpaka umesema kwamba kuna kitu ambacho yeye huyu atakuja kukijumlisha. Maana tukizungumza labda tufanye chakula kikiwa kinapikwa, kuna kitu kiko extra labda ndo kinazidisha ladha. Labda Ngosha uliona ni kuna kitu gani labda kwenye Bongo Movie kilikuwa hakipo, Ngosha anakuja kuweka hiyo ladha kwenye movies na ambapo tunaona sasa hivi.
Nikisema akipo unakosea, kwa sababu kwenye uumbaji wa Mungu kuna kitu tunaita uniqueness. Kila mwigizaji ana kitu chake. Kwa hiyo we as directors and producers kazi yetu ni kuangalia huyu mtu anaweza kuwa na kitu gani, then kuna kitu kinaitwa inner character, ukapush kutokana na inner character yake na ukamfanya aende.
Kwenye characters ambazo anakuwa director anapanga, ipi ambayo ukiambiwa sasa hivi Ngosha una cover kwenye hii, una enjoy sawa, unasema sasa huku ndo naenda kukutana na watu wangu?
Ah, okay. Sana sana kwenye hii kuongea Kisukuma comedy fulani hivi. Yani muhuni muhuni fulani hivi. Hiyo naua sana. Lakini hata zingine nafanya, lakini kuna moja ambayo naweza nikafanya ikawa best hiyo pia.
Sahihi kabisa. Ni kweli kwako my brother JB, umeanza tasnia kwa muda mrefu sana. Kuna watu wamekuwa, wameoa, wamezaa, upo kwenye hii industry ya tamthilia. Kuna swali huwa mimi napenda kujiuliza. Kwa nini wasanii wa Bongo Flava huwa ni labda simple sana, kama sikosei kuongea hivyo, kuhusisha wasanii wa Bongo Movie kwenye kazi zao, labda kwenye videos wakawa wanaigiza kwenye hizo videos, lakini mara chache sana kuona wasanii hawa hawa wa Bongo Flava kuhusika kwenye kazi za Bongo Movies? Ni kwa nini inakuwa hivi, my brother JB?
Kama mahitaji, na unajua kwenye dunia kila mtu anafanya kitu anachopenda, lakini pia ni mahitaji. Kwa sababu mimi nishawatumia wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flava.
Flava, yeah.
Nishamtumia Banana Zorro kwenye ukurasa mpya.
Yeah.
Umewahi kuiona?
Sure.
Umewahi kuiona? Au unasema sure? Umewahi kuiona?
Si umesema?
Sasa mimi nimeshamtumia Banana Zorro kwenye ukurasa mpya. Kwenye mwanamuziki tumemtumia nani?
Gigi Sholo Mwamba.
Kijimani Shomamba.
Hey, kwa hiyo tunawatumia pia. Sasa sijui swali lako lilikuwa linalenga wapi. I don't know.
Lengo langu ni uchache zaidi. Wasanii.
Tumekupa mfano, tunawashirikisha. Tukiwahitaji tunawashirikisha. Si ndio? Tukiona wana fit katika hizo sehemu ambazo tunawahitaji tunawashirikisha. Lakini sio kwa sababu yuko Bongo Flava basi wa Bongo Flava wamewatumia wa Bongo Movie basi na wa Bongo Movie watumia wa baba. Kama kuna uhitaji na tukiona kama kuna mtu ana fit tunawatumia.
Sahihi kabisa.
Yoyote yule.
Sawa kabisa.
Yes, well, it's a business.
Okay.
Kwa hiyo tunawatumia.
Sahihi kabisa. Mwaka 2023 kwa Tanzania, mimi binafsi naweza nikasema imebarikiwa sana. Na ndo mwaka ambao kama nitakuwa sikosei umeingiza tuzo nyingi sana. My brother JB kuna tuzo nyingi sana zipata mwaka huu. Wasanii wengine pia wa filamu wameingiza tuzo nyingi. Bongo Flava nao wameingia mpaka mfano kama Rayvanny amepata Kwa nominees katika tuzo kubwa za Grammys. Pengine kwa nafasi hii Brother JB, tupongeze sanaa yetu ya nchi hii na wasanii wote kwa ujumla including na wewe kwa tuzo ambazo mmezipokea kwa mwaka huu.
Nashukuru. Nashukuru sana. Tumesema umetupongeza?
Tuipongeze kupitia wewe, uipongeze industry na sanaa kwa ujumla kwa mwaka 2023 kwa hatua ambayo imepiga, sio swala dogo.
Yeah, of course nawapongeza wote waliopata tuzo. Wote. Hata mimi nimepata. Kwa hiyo najipongeza na mimi. Tuendelee, tumwombe Mungu, afya njema, kibali cha kuishi na kibali cha kuonekana kwenye jamii. Unajua kuna taaluma, kuna kipaji na kibali. Unaweza ukawa na kipaji lakini huna kibali. Kwa hiyo kibali comes first. Kwa hiyo tumwombe Mungu, ametupa vipaji na atupe kibali.
Sahihi kabisa.
Na tuzidi kumwomba Mungu afya njema na maisha marefu. Na nawapongeza wote waliopata tuzo.
Sahihi kabisa. Naomba utoe ushauri kwa vijana wenzetu bwana ambao wanatuangalia. Wenzetu kwa mimi jamani, sijamjulisha my brother, kwa vijana wenzetu including na mimi pia. Maisha ya kupambana mpaka unafikia hatua ambayo angalau unakuwa successful pia hata kwa familia unaweza kusaidia kufocus na kila kitu. Ushauri kwa brother.
Maisha ni muda, tangu umezaliwa mpaka unakufa. Kwa hiyo inategemea muda wako unaotumia namna gani, na inategemea wewe unafanyaje kwenye huo muda ambao Mungu amekuruhusu kuishi. Wasisahau kumwabudu Mungu, kufanya ibada kupitia dini ambazo wanaziamini, lakini wasisahau kukaa vizuri na watu, kama wana uwezo wa kuzalisha watu wengine na kufanya watu wengine waweze kuishi kutokana na vipaji vyao kupitia wao ni jambo jema. Kushirikiana na jamii, wagonjwa, wenye mahitaji, na kutojisahau haya majina na nafasi walizopata. Dunia ni furaha, dunia ni kuishi vizuri na watu. That's all.
Shukrani sana baba.
Asante.
Bwana Ngosha, siku hizi tunaona umekuwa mwanao sana yule mchekeshaji yule mnatumia sana. Pengine ndio platform ambayo pia umeamua na TikTok pia iwe ni miongoni mwa kazi zako.
No, mi tangu kitambo nafanya stand up comedy.
Okay.
Yeah, nishasimama kwenye platform ya Chaka 2. Mlimani City show ilifanyika, kwa hiyo nafanya pia.
Sure.
Yeah.
Malizana na mashabiki wako kupitia Bongo 24.
Eh?
Malizana nao mashabiki wako kupitia Bongo 24.
Basi wenyewe wasubiri tu vitu vizuri kutoka kwa Ngosha basi. Hamna kitu kingine zaidi ya kuahidi vitu vizuri. Unajua ustaa ni content. Kwa hiyo wenyewe wakubali content, zipo za kutosha, idea kama zote.
Sasa. Shukrani sana Damian.
Haina noma.
Poa.
Haya.
Brother JB alikuwepo huku, Ngosha alikuwepo huku. Interview moja ambayo kifupi. Naitwa Mohamed na hii ni Bongo 24. Ile exclusive zitafanyika kwa wingi wake. Oya, ciao. Igiza kwenye karakta nyingi sana nchini, nyingi sana, tajiri, maskini, baba, bosi, mjomba, maisha fulani hivi sio mazuri. Kwenye hizo karakta zote ambazo ameziigiza my brother JB, kuna funzo pia pengine labda kwa upande wako huwa unalisoma kupitia ile karakta ambayo umeiigiza. Hivi sana ilikuwa inakufanya ukiigiza unahisi upo kwenye feeling kwamba hii nimeigiza lakini nimepiga kwenye mstari sana.
Zote. Mimi napenda kuigiza karakta zote. Sema napenda sipendi pure drama, 100% drama, I'm not happy with it. Kwa hiyo mara nyingi napenda romantic comedy and comedy drama. Ndizo ambazo tunafanya Jerusalem Pictures. Kwa hiyo if it's 100% drama, sizipendi sana. Yes.
Sahihi kabisa. Bwana Ngosha, tujue kwa upande wako umeanza vizuri, mashabiki wamekupokea vizuri, kazi zako ni nzuri pia. Kwenye kuandalia mashabiki wako kitu kizuri lazima unatulia, focus nyingi unakuwa unazitumia. Pengine kitu gani mashabiki wako waseme hichi ni cha Ngosha tu kwenye nchi hii?
Cha Ngosha tu kwenye nchi hii.
Yaani hichi kwenye uigizaji ni cha Ngosha tu kwenye nchi hii.
Okay. Cha kwanza kabisa nilicho nacho ni kwamba mimi nafanya fresh comedy, au sio?
Alafu watu wamenitambua kama Ngosha ni Msukuma ambaye alikuwa ni mwigizaji, anaongea kawaida, yani hatumii nguvu kwenye kuongea lafudhi ya Kisukuma, alikuwa kawaida. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo mashabiki walipenda, walinitia moyo. Kwa hiyo ninawashukuru pia mashabiki, nashukuru pia director wangu Jacob Steven kwa hatua ya kunitengeneza kuwa hivi ambavyo Watanzania wamenipokea. Kwa hiyo vitu vizuri vipo vingi, na kitu kizuri anakiona mtu mwenyewe, huwezi kukisema wewe. Kila mtu ana taste ambayo anaiona. Mwingine anaweza akapenda tu unavyoongea, unavovaa au unavocheka, vyovyote vile. Kwa hiyo siwezi kuchagulia mtu ambacho anakipenda katika sanaa yangu.